Bwana, zikiwa zimesalia siku 6 kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, bwana, tunazo taarifa ama tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tetesi ni kwamba klabu ya Simba inaulizia uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa KMC Ibrahim Mao, raia wa Somalia. Mao amekuwa na nyakati nzuri na timu ya KMC akicheza kwa kiwango cha juu tangu msimu uliopita. Simba inataka kuimarisha kikosi chake kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu pamoja na mechi za CAF. Bwana, taarifa inazungumza kwamba kocha Fadlu anamtazama Mao kama mchezaji atakayeongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Naambiwa kama KMC watakubali dili hilo, basi itakuwa pigo, kwani ni mchezaji muhimu kunako kikosi hiko. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo inatoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kukaa kimya kwa muda sasa, na mpaka sasa bado hawajakamilisha usajili wa mchezaji yeyote kwenye hili dirisha dogo la usajili. Bwana wekundu wa Msimbazi Simba wamehamia kwa mchezaji Ibrahim Mao, raia kutoka Somalia, na tumeona namna ambavyo Mao ameendelea kuwa na kiwango kizuri akiwa ndani ya klabu ya KMC kwenye ile eneo la ushambuliaji. Ni moja kati ya wachezaji wenye kasi, ni moja kati ya wachezaji ambao akibaki na beki mbili, beki tatu, basi kuwapunguza wawili na kubaki na beki mmoja ni jambo la kawaida sana kwake. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao pengine kama Simba atakuwa wamekamilisha ama watakamilisha dili hili, basi wanasema Simba watakuwa wamelamba dume kweli kweli kutoka ndani ya klabu ya KMC. Sasa ukiachana na taarifa hiyo ya Ibrahim Mao kutoka ndani ya klabu ya KMC kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, taarifa nyingine ni kwamba Simba taarifa zinabainisha kuwa kocha Fadlu alivutiwa sana na uwezo wa kiungo mkabaji wa CS Sfaxien Bala Musa Conte. Huyu ni raia kutoka kule Ghana. Bana, katika michezo miwili walikutana hapa Dar es Salaam, Simba ilishinda 2-1 huku Conte akikichafua dakika zote 90 na mchezo wa marudiano uliopigwa Tunisia, Simba ikishinda 1-0 dhidi ya CS Sfaxien. Bana, bado Conte aliendelea kung'ara. Chanzo kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kinasema baada ya mchezo wa kwanza Fadlu akataka kujiridhisha zaidi mchezo wa pili ambapo pia kiungo huyo alicheza dakika zote 90 kwa kiwango kizuri sana. Chanzo kiliendelea kubainisha kuwa baada ya mchezo huo wa pili uliochezwa Tunisia weekend iliyopita, Fadlu alimpa jukumu kipa wake Musa Kamara kwenda kuzungumza na Conte ambaye anatoka naye nchi moja ya Guinea. Yes, huyu Conte ni raia wa Guinea na sio Ghana. Bana, Bala Conte ni kiungo wa ukabaji mzaliwa wa Kamasari nchini Guinea ambaye pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo cha ushambuliaji. Kiungo huyo aliyezaliwa Aprili 15, 2004 akiwa na miaka 20 hivi sasa amekuwa muhimili mzuri ndani ya kikosi cha CS Sfaxien alichojiunga nacho Februari mosi 2023, huku malezi yake ya soka akiyapata katika kituo cha Academy la Lovia kilichopo kwao kule Guinea. Conte ambaye umri bado ni mdogo anatakiwa na Fadlu katika kufanikisha project yake ya muda mrefu kuijenga timu hiyo, kwani tangu ametua Julai 2024 asilimia kubwa ya wachezaji aliowasajili ni chini ya miaka 25. Hivyo kiungo huyo ni mtu sahihi kwake kwa faida ya sasa na ya baadaye. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka pia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikimhitaji Musa Conte, bwana, moja kati ya viungo ambao kama utakubaliana pia na Fadlu kwamba kwenye mechi ya kwanza ambapo Simba walicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dakika za jioni kabisa. Bana Conte ni moja kati ya wachezaji ambao alifanya vizuri sana licha ya kupoteza, lakini ni moja kati ya wachezaji ambaye alicheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sasa Fadlu akataka kujiridhisha, na kama kuna mtu pia alitazama mchezo wa pili akajiridhisha kama Fadlu, atakubaliana naye pia kwamba ni moja pia kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye mchezo wa pili licha ya CS Sfaxien pia kupoteza mchezo wa goli 1-0 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao Fadlu wanawatazama kama mchezaji ambaye akija ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ataongeza kitu ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona ni kujuze kuhusiana na Conte Musa ambaye jukumu kubwa kama taarifa ambavyo inaeleza ama tetesi zinaeleza amepewa Musa Pimpin Kamara, Spiderman, kipa wa Guinea, kipa ambaye pia wa taifa la Guinea ambaye anacheza timu moja na Conte. Kwa hiyo Musa Kamara ambaye pengine wanazungumza lugha moja, inaweza ikawa ni rahisi sana kuweza kumshawishi Conte kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tumeshuhudia mara kadhaa baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa huwa uongozi sometimes huwa hauhusiki, huwa wanahusika pia wachezaji kwa sababu pia wanafahamiana. Yaani anatumika kama mchezaji kumshawishi mchezaji mwingine ili atue, na huwa inawezekana kabisa. Tumeona mara kadhaa baadhi ya wachezaji wakifanikisha pia sajili kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo Musa Pimpin Kamara ni amepewa jukumu hilo la kumshawishi Conte kuweza kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tusubirie kwenye hizi siku sita ambazo zimesalia, pengine huenda tukashuhudia lolote ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama sio Ibrahim Mao, basi anaweza akawa ni Conte, raia kutoka Guinea, kiungo wa timu ya CS Sfaxien kutoka huko Tunisia. Sasa ukiachana na taarifa hiyo ya Conte bwana, taarifa nyingine ni kwamba baada ya Yanga kufikia makubaliano na Coastal Union kumsajili Lameck Lawi, Simba imefungua shauri la pingamizi la usajili huyo kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji TFF, ikiitaka Coastal Union ilipe fedha zote wanazowadai kwenye usajili wa awali wa Lameck Lawi. Kumeanza kuchangamka tena baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha lililopita kuweza kukamilisha usajili wa Lameck Lawi, lakini baadaye wakati Simba wanaelekea zao huko Misri kwenye pre-season, Lameck Lawi hakuwa sehemu ya kikosi hicho na tuliona akielekea zake huko nje kwa ajili ya majaribio. Na moja kati ya taarifa ambayo ilizua gumzo sana kwamba inakuwaje mchezaji anasajiliwa na ametambulishwa kwenye vyombo vya uhakika ama kutoka kwenye vyanzo vya taarifa vya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ni mchezaji wao, lakini hajajiunga na timu hiyo. Moja kati ya taarifa ambayo ilileta sintofahamu, lakini baadaye ikaja ikasemekana mara Coastal Union hawakumaliziwa fedha, ikaenda tukaona shauri pia hii ikipelekwa kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji pale TFF, na mpaka sasa bado. Lakini baada ya sakata hilo kuwa kimya, taarifa kwenye dirisha hili la usajili zikaeleza kwamba Lameck Lawi huenda akatimkia ndani ya klabu ya Yanga. Unaweza kuona sasa hivi taarifa zinazungumza kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuona hali hiyo sasa wameamua ama wameweka ama wamefungua shauri la pingamizi la usajili wa Lameck Lawi kwenda ndani ya klabu ya Yanga katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, ikitaka Coastal Union ilipe fedha zote wanazowadai kwenye usajili wa awali wa Lameck Lawi. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona nikupitishe tuweze kuifahamu kuhusiana na Lameck Lawi. Bado Simba wanadai fedha kwa Coastal Union kwa sababu bado hawajalipwa fedha zote. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona nikupitishe, lakini kubwa zaidi ni hizo tetesi za wachezaji Conte pamoja na Ibrahim Mao ambao wanazungumzwa kwamba muda wote kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.